Haiwezekani. Haiwezekani.
Madam, are you okay? Madam. Sasa mbona amereact vile wakati majibu sio ya kwake, ni ya rafiki yake?
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
Jamani.
Bibi huyo.
Wow.
Angalia usidondoke sasa.
Karibuni.
Asante.
Jamani, mbona mnapenda kuja bila kunitaarifu? Juzi mama yenu kaja hapa bila kunitaarifu, hivyo hivyo kajifanyia surprise ya kumuona.
Mama alikuja hapa?
Eh, ndio alikuja.
Mbona sina hizo taarifa?
Na wewe mbona sijamuona? Ameenda wapi?
Mimi mwenyewe hata sijui alipokwenda. Maana toka uondoke wewe amekuwa kizurure tu hapa.
Sema bibi, mwache tu azoee. Si unajua mimi na wewe ndio tulikuwa kampani. Sasa mimi nilipoondoka tena lazima aende akatafuta kampani nje.
Haya, karibuni ndani jamani.
Hapana bibi yangu. Sisi tunataka tukae hapa, tunajua ndani joto.
Haya, karibuni.
Asante.
Haya.
Kuna shida gani? Ikiwa mwanzo ulinithibitishia kuwa haunipendi, hivyo sikuona sababu iliyokufanya wewe ujilete hapa kwangu.
Najua jana sikukujibu vizuri. Licha ya yote, mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana, na sihitaji hichi kilichotokea kitutenganishe urafiki wetu.
Sasa kama ulikuwa unajali kuhusu urafiki wetu, kwa nini usingeniambia ukweli kuhusu hisia zako? Badala yake ukaamua kunidanganya. Suzi, mimi sio mtoto. Nina hisia. Nina moyo uliokuwa na maumivu pia. Kwa nini ulishindwa kuheshimu urafiki wetu na kujali kuhusu hisia zangu?
I'm sorry.
Au kwa kuwa unajua kuwa siwezi kukuchukia ndio maana ukaamua kufanya kusudi, si ndio?
Sio hivyo King. Najua bado umenikasirikia, na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kuomba samahani kwa kila kitu kilichotokea.
Sawa. Ni hilo tu.
Kwa sasa ni hilo tu. Sipo kwenye mudi nzuri. Nikiwa sawa nitakutafuta tuzungumze. Ngoja niende nyumbani.
Okay. Hamna shida.
Sawa.
Vizuri. Ila samahani, sitoweza kusindikiza tena.
Lakini tulikubaliana unanisindikiza. Why tena sasa hivi umekuwa hivyo?
Ni kweli. Ila nampeleka kwanza Sandra nyumbani kwao.
Kila kitu Sandra, Sandra. John unaboa.
Lakini Suzi,
Kwa nini John unanifanyia hivi? Kosa langu ni kukupenda.
Vipi shogangu? Maana nimeona umenipigia simu huku nalia.
Si John, tumekubaliana kabisa kuwa atanisindikiza hapa nyumbani, lakini ameahirisha eti kisa Sandra.
Du. Kwa hiyo mpango wetu umefeli hivyo?
Wewe acha. Nina hasira hadi natamani kupasuka. Mbona najisikia joto sana?
Suzi, hebu subiri kwanza. Usiniambie umekunywa hii juisi.
Ndio nimekunywa. Kuna shida gani?
Mungu wangu. Suzi, umekunywa hii juisi wakati ina dawa ambayo tuliweka kwa sababu ya John? Mamako alitia hii juisi dawa akijua kabisa John hatumii kilevi chochote.
Nini?
Ujanja sarafu kwa mchanga, toba nishabananga, sina kisu sina panga, inakwaje nataka chanja, meli imeshajaranga, nyonge mimi sina ujanja, kumbe upweke unaumiza. Sikufichi roho inaniuma, naona unavyodekeza, I wish siku irudi nyuma, rekebishe makosa, kumbe mazoea yananipa tabu, nashindwa kulala, nikilala unakuja ndotoni, siwezi kuendelea tangu uondoke umeniacha gizani, nyota yangu inatokomea. Mbele giza mpenzi, basi sema wewe ndo mwanga, sema neno. Yamenishinda, yamenishinda, wewe ndo mwanga, sema basi. Penzi likuwa matawi, nimelikonyoa mwenyewe, bingiri chari chari limenidodea mwenyewe, hakilali kiki kitanda, kikumbuka moyo unaenda mbio, kwa ajili yako na kunde imekuwa ada kwangu kilio, kumbe mazoea yananipa tabu, nashindwa kulala, nikilala unakuja ndotoni, ndoto siwezi kuendelea tangu uondoke umeniacha gizani, nyota yangu inatokomea. Mbele giza mpenzi, basi sema.
Inabidi umpigie John au King. Maana hizo dawa zitakutesa mpaka ufanye mapenzi au twende hospitalini.
Tina, hospitalini naenda kusema nini? Hii ni aibu. Ngoja kwanza nimpigie John. John, pokea.
Unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapokei.
Achana na John. Mimi nilijua tu hawezi kuja kukusaidia. Mpigie King maana yeye ndo mtu ambaye atakuja kukusaidia.
Lakini Tina, nimejitunza kwa miaka yote kwa ajili ya John. Nawezaje kwenda kulala na mwanaume ambaye sina hisia naye?
Basi kama hutaki twende hospitalini.
Hello King. Unaweza kuja nyumbani? Naumwa. Sawa. Kasema anakuja.
Najua hupendi kulala naye, lakini huna jinsi. Maana tukienda pale hospitalini tutaulizwa dawa za miemko tumetolea wapi.
Sawa. Ngoja tumsubiri.
Suzi,
King, nakuhitaji sasa hivi.
umepata wa nini?
Maswali mengi ya nini?
Lakini hapa sio mahali sahihi. Unahisi mama yako akitukuta itakuwaje?
Humu ndani tupo mimi na wewe. Mamangu wala hayupo.
Sawa.
Hivi wewe huji nyumbani mpaka upigiwe simu?
Mama, kama ni kazi za hapa nyumbani nimefanya zote kabla hata ya kuondoka.
Haya, njoo kae na wenzio hapa, mimi nikakatekate mboga jikoni.
Ehe. Kwa mbona uje bila kunipa taarifa?
Winnie. Sasa kama ningekwambia kuna haja gani ya surprise?
Winnie, mambo.
Poa, karibu.
Shukrani.
Alafu Winnie, leo nimekuja kukutambulisha shemeji yako.
Shemeji yangu?
Ndio.
Nani wewe?
Kuanzia sasa hivi Mimi na John ni wapenzi rasmi. Na huyu ndo shemeji yako.
Kwa hiyo kiuhalisia inatakiwa nimuite Winnie mama mkwe, si ndio?
Vipi, mbona upo nje?
Afadhali mama hata umekuja. Unajua Suzi amekunywa ile juisi ambayo tuliandaa kwa ajili ya John.
Nini? Na Suzi yuko wapi?
Yupo ndani.
Kitu gani?
Huwezi kuingia mama.
Kwa nini?
Suzi alizidiwa, kwa hiyo ilibidi tumuite King, hatukuwa na jinsi.
Oh my God. Tina, Tina, Tina. Kwa nini hujazuia hili? Ina maana John hajaja? Akati Suzi alisema kwamba atakuja naye.
Nimesikia ameahirisha. Kwa hiyo Suzi akatoka huko na hasira zake, hata ile meseji ambayo ulimwandikia kuhusu dawa hakuisoma. Akaja tu akafikamia ile juisi.
Kila kitu kimeshaharibika sasa. Sasa sijui tunafanya nini, oh my God.
Mama, mimi hapa ninachokushauri, naomba tu uondoke kabla King hajakuona.
Sasa niende wapi sasa hivi?
Hapa cha kufanya mama, uende kwangu. Mambo yakiwa sawa, sisi tutakuja huko kwao, tutakupigia simu.
Suzi. Suzi kwa nini haja?
Ujanja sarafu kwa mchanga, toba nishabananga, sina kisu sina panga, inakwaje nataka chanja, meli imeshajaranga, nyonge mimi sina ujanja, kumbe upweke unaumiza.
Sijajua ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ulie, ikiwa wewe mwenyewe ndio umetaka hili litokee.
King, naomba uondoke.
Unawezaje kuondoka ukiwa kwenye hali kama hiyo? Alafu wewe ndio umenipigia simu na kutaka mimi nije hapa tufanye hili tendo, lakini unavyolaumu ni kama vile mimi ndo nimekubaka au nimekulazimisha vile.
King, nimesema ondoka. Ondoka.
Sawa, hamna shida. Ukiwa sawa utanipigia simu. Pole. Ah, Tina. Ah. Ina maana unataka kuniambia ulikuwa huku ndani muda wote huu?
Hapana, nimefika muda sio mrefu. Nilihisi mtakuwa busy chumbani, so nikaona nisiwasumbue.
Oh, kumbe. Basi sawa. Hata hivyo umefika wakati sahihi sana. Maana rafiki yako yupo ndani na anajisikia vibaya. Kwa hiyo nenda ukamuone, kama akiwa sawa utanijulisha.
Sawa, nitakupigia simu.
Okay. Lakini najua bado hajanikabidhi moyo wake wote. Hivyo nahitaji unijulishe kila kitu kitachoendelea humu ndani. Lakini kwa siri sana. Sihitaji ajue kuwa namfuatilia.
Sawa shemeji. Nimeona sasa hivi umekuwa shemeji yangu official kabisa.
Embu acha masiara yako. Basi poa. Tutaonana baadaye.
Umekionaje chakula alichopika bibi yangu?
Ni kitamu kuliko unachopika wewe. Inaonekana huyu ndio mwalimu wako.
Hapana bwana.
Hebu acha ubaili, nipe maua yangu. Unataka kuniambia wewe umezaliwa unajua kupika?
Mama naye kwa kupenda sifa sasa.
Hiyo ndo kanuni zetu.
Samahani kidogo, baba anapiga simu. Karibu chakula baba. What? Nakuja sasa hivi.
Kuna nini kwani?
Mama amepotea na hajulikani alipo. Baba yupo na wasiwasi sana, hivyo inabidi nirudi nyumbani.
Basi tabii tuondoke wote. Bibi, Winnie, acha si tuondoke.
Sawa basi tutawasiliana.
Suzi, hebu nyamaza basi. Ndio imeshatokea, hatuna jinsi.
Lakini miaka yote hiyo nimeitunza bikira yangu kwa ajili ya John. Leo inakuja kutolewa na mwanaume ambaye sikumtarajia. Tena simpendi.
Suzi, mi naona hakijaharibika kitu. Kwa sababu King ni mwanaume anayekupenda kwa dhati. Kwa hiyo sioni sababu ya kuendelea kumng'ang'ania John. Fungua moyo wako mpokee King.
Hapana. King simpendi. Hata sielewi mimi.
Show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi.